Kuna saratani ambazo zimepatikana kwa sababu ya hizi powder tunazozitumia kwa watoto kupaka kwenye zile mashavu na sehemu za wanawake. Kuweka vitu kama siki, kuweka wengine wanaweka mpaka vitunguu huko ndani,
Katika jamii nyingi barani Afrika, haswa miongoni mwa Waswahili wa pwani ya Afrika Mashariki, baadhi ya wanawake wa mijini hutumia mbinu mbalimbali kubana misuli ya uke, hususan baada ya kujifungua. Baadhi hutumia dawa za asili huku wengine wakikimbilia bidhaa za kisasa kama krimu na mafuta maalum ya kunukia.
Ni kweli kuna watu bado wanatumia na mpaka sasa watu wengine wanatumia na inawafaa na haijawahi kuwaletea madhara. Kama wataka kupaka vitu kama vile, sana sana mimi wanafundisha upake sehemu ya nje na sio ndani ya njia zako, ambacho mimi ni kitu ambacho nakipinga.
Wanawake hawa wanaamini kuwa njia hizi zinarejesha uke katika hali yake ya awali, huongeza msisimko wa ndoa na hata kuboresha usafi wa mwili. Lakini je, njia hizi ni salama?
si salama. Misuli ya mwanamke kulegea ni sababu nyingi. Moja ni kuwa labda wakati wa kuzaa yanaweza kulegea. Kuna mambo mengine pia kama ukiwa waelekea kwenda kuwa menopause, ile hormones zikianza kupungua, pia hiyo inasababisha misuli kulegea. Kuna madini fulani ukipungua kwa mwili wako pia inaweza kusababisha kulegea. Kuzaa watoto wengi, saa ingine kwa sababu ya ile wakati wa kuzaa ile inashukisha ile kizazi chako na pale pahali.
Ingawa mbinu za jadi zinaweza kuwa na faida za kitamaduni, wataalamu wa afya wanatahadharisha kuhusu hatari zinazoweza kutokana na baadhi ya bidhaa hizi.
Kisayansi au hazina thibitisho ya kuwa zinasaidia, haswa kwa sababu zinaonekana kuwa zina madhara zaidi wakati tunazitumia, kwa sababu tunabadilisha ile tunaita pH ya pale kwa njia ile mtoto anapita ambayo tunaita vagina, na pia pale kwa cervix, na inaweza kuleta madhara ya kuleta ma-infection, na unajua hizi infection mara nyingi ikibakia pale pale inaweza kuwa ndo chango za saratani ya shingo ya kizazi, na inaweza kuleta pia shida katika kupata watoto.
Wataalamu wa afya wanapendekeza njia mbadala zilizo salama na za kisayansi kama mazoezi ya Kegel, ambayo husaidia kubana misuli ya uke kwa njia ya asili bila madhara, lishe bora na usafi wa mwili kwa kudumisha usafi wa uke kwa kutumia maji safi.
Fanya mazoezi. Mazoezi wenyewe yako tofauti, tunaziita Kegel exercise. Hata kufanya hizi yoga ya. Zingine hata ni stress kwa sababu ya hamu, wewe unafikiri huko sawa. Mwanzo nenda kwa daktari akuangalie, ahakikishe ya kuwa kweli huko pahali kumelegea, kwa sababu mara nyingine unaweza kutumia physiotherapist akakusaidia kukazana misuli yako kwa ma exercise, atakufundisha mazoezi ambayo itakaza misuli yako, au kama si hivyo anaweza kukuandikia dawa ambazo zinaweza kusaidia katika kukaza misuli.